Tima yupo?
Kwani na kina nani? Uwe! Uwe! Tima! Tima! Nyinyi kina nani?
Femi.
Tima, mtoe mwanangu ama nikupasue ubongo.
Siwezi kupatia mtoto wangu.
Dad, niue. Niue. Tuue. Wasipende familia yako. Wasitupendi. Tuue. Come on, tuue. Halo. Hope naongea na Vajra.
Ndio. Wewe ni nani?
Ni Lisa, Femi's daughter.
Okay. Uko poa?
Yeah, mi niko poa. Nimekupigia kwa sababu ya ile issue. Naomba msamehe sana babangu.
Okay, sawa. Kuhusu hilo ondoa.
Asante. Alafu Vajra, hivi najua kuna kitu ambacho mimi sikielewi.
Yeah.
Hivi ni kitu gani ambacho ulimfanyia babangu? Na ni kwa sababu gani alikunyoshea bunduki ile siku? Halo? Halo?
Naamini wewe ndo Mr. Chike.
Naam, mimi ndio Mr. Chike.
Basi karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana Mr. Chike.
Asante sana Mr. Masha. Vipi? Milioni 2 zako ulizipata?
Ah, ndiyo nilizipata na hazikupungua hata 100. Kwa hiyo nashukuru sana.
Sawa sawa. Mr. Masha, mzigo wako nimekubali sana. Na ukiendelea kufanya kazi na mimi nitakupa biashara nyingi sana.
Mr. Chike, uaminifu wangu kwako ni mkubwa sana. Kwa hiyo tufanye kazi.
Sawa. Na Mr. Masha, vipi kuhusu Mr. Femi? Mbona simuelewi siku hizi?
Mr. Chike, kuhusu Mr. Femi, wakati huu anapitia wakati mgumu sana, kwa sababu mtoto wake alikimbia na kwenda kwa mama yake.
Kwa nini ilitokea?
Ya Ngoso tumwachie Ngoso mwenyewe, tufanye kazi.
Sasa mimi ada ni kwage Mr. Masha. Tuendelee kufanya kazi.
Basi nashukuru. Karibu tena.
Asante sana.
Lisa, simama hapo hapo.
Vipi? Kwani kuna shida?
Yaani pia washakuroga. Haiwezekani utoke kwenye utajiri uende kwenye umaskini. Sima ashakuroga.
Nisikize Ida, mamangu mimi sio mshirikina. Hapa sijui unanielewa. Na pia sichokijua ni heri kula ugali dagaa kwenye amani kuliko kula wali nyama vitani.
Sawa, lakini chunga. Sima siku hizi sio mchache.
Ukimaanisha nini labda?
Kwa heri.
Yaani ilikuwa bado kidogo tu, kidogo tu nipate mwanangu, lakini yule mwanamke
Inaonekana watu wako wanakupatia wakati mgumu sana.
Wananipatia shida shida sana. Mwanzo yule mwanamke sasa hata si maajabu ashamroga mwanangu sasa hivi.
Sikiliza, huu mchezo hautaji hasira. Kaa chini nikwambie. Kaa chini. Sikiliza, unajua sasa hii mke wako anatamani msamaha kutoka kwako, sawa? Sasa muigizie Umemsamehe, lakini iwe mtego wa kumpata mtoto wako.
Alafu
Alafu aturudi hapa unampoteza, alafu unaishi na mtoto wako kwa raha mstarehe kabisa.
Maisha ni fumbo, maisha ni siri ngumu kuielewa, maana unaweza uhisi unaishi marudio yale maisha wenzako waloyaishi zamani, au ni nini? Jamani, ni nini?
Kama kuna wazo hapo rafiki yangu.
Yeah.
Unajua saa ingine una mawazo ya kishetani sana. Mimi rafiki yangu nitafanya hivyo ili nipate mwanangu.
Fanya hivyo, fanya hivyo. Unajua mwanao Lisa ni kama kisu, mke wako ameshia kwenye mpini, alafu wewe umeshia kwenye makali. Kwa hiyo ukitumia nguvu utaumia.
Hapo umesema kweli, nayo ndio nafikiria toka saa hiyo.
Fanya hivyo,
Asante sana.
fanya hivyo.